Kafanya Zimbwe mwenyewe aanze kufikiria kwamba hapo kweli wameleta mtu. Kwa hiyo Valentin Nouma kwa muda aliocheza, na kwangu mie, hii ni binafsi yangu mie, ndio man of the match.
Basi mawili katika kazi na kazi labda naomba namna ambavyo anacheza.
Absolute, na kwenye mpira ndivyo inavyotakiwa. Yaani haipaswi kuwa mchezaji mpaka anajisahau kuona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumpisha kwenye namba yake ama yeye akajimilikisha namba. Zimbwe alikuwa na maisha hayo, lakini nafikiri kwa kile ambacho anakifanya Valentin Nouma, hata yeye kuna namna ambayo itakuwa inampa ale. Na ukumbuke Zimbwe ametumika karibu misimu 10 mfululizo, hajapata muda mwingi wa kupumzika. Sometimes inamsaidia hata yeye kurecover na kuendelea kupata muda mwingi wa kupumzika wakati ambao anahitaji pia kurejesha kiwango chake kile bora kabisa.
Sawa, umezungumzia second half na first half ya Simba kiwango chake, umesema kwamba first half wanakuwa vizuri sana kuliko second half, na tumeona kwenye michezo mingi inakuwa hivyo, na leo tumeshuhudia pia kipindi cha kwanza ndio kupata magoli hayo mawili. Imeshindikana kwenye kipindi cha pili. Shida inakuwa nini kwa Simba?
Timu kutokuwa na mwendelezo wa dakika 90 kuna sababu nyingi za kiufundi, lakini pia kuna mapelekeo mengi ya kiufundi. Wakati mwingine walimu wanasema timu imeshapata mahitaji yake ya msingi ambayo ni matokeo ya ushindi. Kwenye kipindi cha kwanza umeshafunga goli 2, mpinzani wako Ken Gold hawezi, huoni kama ana njia ya kupata goli 2. Kinachofuata unawapumzisha wachezaji wako. Mechi inayofuata ni baada ya siku 3 kutoka leo dhidi ya Kagera Sugar. Unahitaji kusafiri, manake kwenye hesabu za kawaida kesho Simba sio siku yake ya kuhesabu kwa sababu atakuwa safarini, sio? Kesho kutwa anatakiwa kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi. Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo mwalimu kuwaona wachezaji wake wakiperform vile vile. Ndio maana anajaribu hata kufanya rotation na vitu vingine vyote ili kuwa keep fresh wachezaji wake, lakini kwenye mpira wa kisasa na kwenye uwanja ambao unatumia uwanja wa nyasi bandia, wachezaji wanatumia energy kubwa sana. Unahitaji kuambia wakati mwingine kwamba jamani, hapa tumeshapata tunachokitaka, tutulize, tucheze chini, tucheze taratibu, tuangalie hawa wenzetu wanakujaje, lakini tulinde tu matokeo ya msingi ambayo tunahitaji kuweza kuyalinda. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kile kitu ambacho wanahitaji.
Umezungumzia ubora wa Simba pamoja na ushindi wao, tuwageukie sasa wapinzani wao ambao ni Ken Gold. Kitu gani ambacho anakifanya kimekuwa ama kimewasaidia kumaliza dakika ya
Nafikiri Ken Gold leo kitu ambacho kimekuwa bora kwao, kama unazungumza positive assessment ya Ken Gold, ni kuwa na goalkeeper mzuri. Yes, wamekuwa na goalkeeper mzuri na peke yake na Mungu wake. Si ajabu kwa wahafidhina wakampa man of the match, si ajabu kwa wahafidhina wa mpira, lakini kwa sababu mara nyingi man of the match tunaangalia mtu aliyosaidia ushindi kupatikana, basi ndio hivyo. Lakini nafikiri kitu positive kwao ilikuwa ni kuwa na goalkeeper mzuri ambaye amesave, ana uwezo pia wa kuwafanya watu wengine waendelee kusalia mchezoni kwenye wakati mwingi, lakini vitu vingi walikuwa wanavikosea, si mbele, si nyuma, si kati, walikuwa na makosa mengi na wamekuwa wakiadhibiwa nayo. Shangai kwa nini wana alama 6 kwenye mechi karibu 14 ama 15.
Dirisha la usajili hili kidogo ni kwa Simba kwa namna ambavyo wanawasajili katika mechi yao ya leo pia umezungumza vizuri zaidi. Nini ambacho labda Mark Fadlu anastahili kwa ufanyakazi wake ama kwa wachezaji wake?
Kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho, rudia tena, kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho anahitaji mawinga wenye uwezo zaidi ya waliopo wingers, eh? Sasa sijamuona akicheza kwa siku za karibuni. Kumbuka amekaa karibu miezi 6 pasina kucheza. Sijui fitness level yake itakuwaje, sijui atatumia muda gani kuadapt na mazingira, sijui. Lakini nafikiri Simba wanahitaji wingers wawili wenye uwezo mkubwa, yaani mtu ambaye anaweza kamweka benchi Kibu Denis, anaweza kawa na compete na huyo Mpanzu, anaweza kawa na namba 3. Nafikiri wanahitaji pia nambari 10 per se, mtu ambaye Jean Charles Ahoua atakuwa anajifikiria ni nini ambacho anakifanya, kwa sababu sio swala la kumleta mtu anayemweka benchi Ahoua, anafanya zaidi ya kile anachokifanya Ahoua, ama anafanya to the maximum ya kile ambacho alikuwa anakifanya Ahoua. Lakini pia nafikiri wanahitaji kiraka mmoja ambaye anaweza kucheza kama defensive midfielder na kucheza central defense. Wakiwapata hao watu, inawezekana kabisa wakawa wanamaliza shughuli, wakawa wanawania ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kama ni mahitaji ya ligi pekee, nafikiri wanahitaji winga, wanahitaji pia na kiungo nambari 10.
Kamera izoom.
Yeah.
Uona Umete, tukitazama msimamo wa NBC Premier League, kuna sasa hivi kuna baadhi ya vilabu ambao wameshakwisha kumaliza raundi ya kwanza. Pengine kutakuwa kuna mabadiliko yoyote kuanzia nafasi ya kwanza ni mpaka ya tano pale juu.
Msimamo utabadilika na we do expect msimamo kubadilika zaidi kwa sababu timu nyingi zinaenda kwenye usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo yule ambaye atazichanga vizuri karata zake kwenye hili dirisha dogo, kuna nafasi kubwa yeye ndo akawa amenufaika zaidi na dirisha la usajili hili dogo. Tafsiri yako naenda kutafuta wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, sio wachezaji wa kuja kuwa kwenye timu. Kwa hiyo kama ni wachezaji wa kuja kuingia moja kwa moja kikosini, maana yake wanatakiwa kuwa na impact ya moja kwa moja kwenye kikosi. Kama wana impact ya moja kwa moja kwenye kikosi, how comes wasiweze kubadilisha hali ya msimamo ulivyo? Kuna possibility kubwa wakaweza kubadilisha hali ya msimamo.
Pengine namba tatu za mwanzo pale juu msimu huu naweza zikachange.
Ya, inawezekana kabisa kwa sababu hazikuanza hivyo. Kwa nini zisibadilike? Bado kuna mechi karibu 15. Inawezekana kabisa tukashuhudia mabadiliko makubwa kwenye msimamo msimu.
Ndio. Bwana, kesho Young Africans atakuwa na kibarua hapa hapa ndani ya dimba la KMC dhidi ya Mashujaa. Tuzungumze hapo, tunatazamia mchezo wa namna gani Upete?
Miongoni mwa michezo mizuri sana, mchezo bora kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo imekuwa ikicheza vizuri msimu huu, na Young Africans walihitaji mechi ambayo wataamini inawezekana. Wameipata mechi ya TP Englebert Mazembe. Kwenye mpira wa miguu wanasema unaweza ukashinda mechi tano zikawa hazijakupa kila kitu unachokitaka. Kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata sare moja tu ikakupa kila kitu kwenye unachokitaka. Young Africans walikuwa wanahitaji zaidi kupata walau mechi moja ambayo hata wakipata sare inaweza ikaamsha kitu cha tofauti. Wameipata mechi yao, wamesare dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nafikiri kinachosalia ni wao sasa kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ambayo binafsi nasubiri zaidi kuona eneo la midfield.